Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka pale Syria, tunaambiwa kwamba kiongozi wa waasi amekutana na waziri mkuu wa Syria ili kuzungumzia mpito. Kiongozi wa waasi nchini Syria Abu Muhammad Golani kwa mara ya kwanza kabisa amekutana na waziri mkuu ambaye anaondoka madarakani kufuatia kusonga mbele kwa harakati za waasi hao ambao wamemwondoa Rais Bashar al-Assad. Katika taarifa ambayo imechapishwa katika mtandao wa waasi wa Telegram, Golani amekutana na waziri mkuu Mohamed Ghazali Jalali ili kuratibu makubaliano na makabidhiano ya madaraka. Jalali ameiambia televisheni ya Sky News Arabia kuwa wanafanya hivyo ili, anakuambia, kipindi cha mpito kiwe cha haraka na kisicho na tatizo lolote. Amesema kuwa mawaziri wengi bado wanafanya kazi zao katika ofisi zilizopo nchini Damascus. Hata hivyo, mratibu wa Umoja wa Mataifa na masuala ya kibinadamu nchini Syria Adamu ameliambia shirika la habari la AP kwamba baadhi ya wahudumu ama huduma muhimu za serikali zimefungwa huku wafanyakazi wa serikali wenye wasiwasi wakibaki majumbani. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ombi la Russia anakuambia limekutana kwa faraha siku ya jana ili kujadili hali ya Syria. Russia imemsaidia Assad kijeshi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria kwa takriban miaka 14 sasa. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kutoka Syria pamoja na mkuu wa ulinzi wa amani kutoka UN wote walitoa maelezo katika kikao hicho cha faragha. Kulikuwa na maswali mengi siku ya jana kuhusu ni nani ataiongoza nchi hiyo na jinsi itakavyojaribu kujijenga baada ya vita vya miaka mingi na zaidi ya miongo mitano chini ya utawala wa familia ya Assad. Na wakati huo huo tunaambia kwamba familia za Wasiria zinaendelea kuungana na wenzao ambao wameachiliwa kutoka jela. Familia za wafungwa wa Syria siku ya leo zilikuwa zinazunguka katika nyumba na vyumba vichafu vichakavu kabisa katika jela ya Sedna katika mji wa Damascus kujaribu kuona dalili za kuwapata jamaa zao ambao walifungwa kwa muda mrefu pale katika milango ambayo imefunguliwa na waasi hao. Maelfu ya wafungwa ambao wameondoka jela siku ya Jumapili baada ya kuangushwa kwa utawala wa Assad, baadhi wakiungana na jamaa zao ambao kwa muda mrefu sana waliamini kuwa waliuawa. Hata hivyo, familia nyingi zinaendelea kuwatafuta watu wao ndani ya jela hiyo, wengi wakiwa wamezuiliwa kutokana na kushiriki maandamano au kupinga utawala wa Assad. Mmoja wa wanafamilia ambao waliofika katika jela hiyo ni Ahmed Najari akitokea Aleppo, akiwa na matumaini ya kuwapata watoto wa ndugu zake wawili ambao walikamatwa na maafisa wa usalama wa Assad mwaka wa 2012. Amesema kuwa wanaendelea kuwasaka hadi katika vyumba vya chini kabisa ya ardhi. Uvumi ambao ulikuwa ukienea siku ya Jumapili ni kwamba huenda kuna maelfu ya wafungwa waliopo katika jela iliyopo chini ya ardhi. Hata hivyo, kufikia siku jana Jumatatu jioni hakukuwa na matumaini ya kuwapata wafungwa zaidi. Wanasema makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameorodhesha mauaji katika jela hiyo ya Syria, wakati Marekani ikisema mwaka wa 2017 kwamba iligundua sehemu ya kuchoma miili ya watu ndani ya jela ya Sednaya baada ya kunyongwa. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko hapa hapa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden amesema kwamba kuondoka kwa Assad ni nafasi ya Syria kukomboa nchi yao. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa kuanguka hafla kwa serikali ya Syria ya Bashar al-Assad ni kitendo cha kimsingi kabisa cha haki, lakini wakati wa kutokuwa na uhakika kwa Mashariki ya Kati. Akizungumza akiwa katika ikulu yake, Biden alisema kwamba kuanguka katika utawala huo wa kiima katika miongo kadhaa chini ya familia ya Assad ni furaha na ni fursa muhimu kwa kizazi cha watu wa Syria kuamua hatima yao. Biden amesema kuwa hatua za Marekani pamoja na washirika wake ndani ya miaka miwili iliyopita zimedhoofisha kabisa washirika wa Syria wakiwemo Russia, Irani pamoja na kundi la Hezbollah la Lebanoni ambalo linaungwa mkono na Irani, kiasi kwamba kwa mara ya kwanza kabisa walishindwa kuilinda serikali ya Assad. Wanasema mwelekeo wetu umebadilika na umebadili madaraka katika Mashariki ya Kati, Biden alisema baada ya kukutana na washauri wa taifa la usalama huko White House.
Rais mteule wa Marekani Donald Trump siku ya Jumapili katika upande wake yeye alisema kuwa Assad amekimbia nchi ambayo familia yake ilitawala kwa miongo kadhaa kwa sababu mshirika wake Vladimir Putin wa Russia hakuwa tena na haja ya kumlinda. Matamshi ya Trump katika mitandao ya kijamii yamekuja siku moja tu baada ya kuelezea kuhusu uwezekano wa Marekani kuingilia kijeshi nchini Syria ili kuwasaidia waasi wakati wakisonga mbele na kumwondoa Assad. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na taarifa hii inatupeleka mpaka pale Irani ambapo tunaambiwa kwamba Irani imelaani jinai pamoja na uvamizi wa mfululizo wa Israeli dhidi ya Syria. Msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani amelaani vikali kabisa uvamizi wa mashambulizi ya mara kwa mara wa utawala wa Israeli dhidi ya miundombinu ya Syria, ambapo Israeli imeteka tena na kukalia kimabavu maeneo mengine ya Syria katika kipindi cha siku chache tu zilizopita. Katika matamshi yake ya kulaani jinai hizo, anakuambia na kikomo katika utawala katili kabisa wa Israeli. Ismaili, msemaji huyo, amezilalamikia pia vikali nchi za Magharibi kwa kuunga mkono wao kwa jinai za uvamizi wa Israeli. Amegusia pia jinsi utawala wa Israeli ulivyovamia na kuteka maeneo zaidi ya Syria wakati huu ambapo kuna ombwe la kiutawala nchini humo baada ya kupinduliwa serikali ya Rais Bashar al-Assad, na akisema kuwa jinai hizo za Israeli ni ukiukaji wa wazi kabisa wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, na amelitaka Baraza la Usalama la umoja huo lichukue hatua za haraka na kukomesha jinai hizo katika utawala huo wa Israeli. Amekumbushia pia suala la milima ya Golani ya Syria pamoja na jinsi utawala wa Israeli ulivyoteka na kukalia kwa mabavu maeneo zaidi ya milima hiyo katika siku chache zilizopita, akisema kuwa huo ni ukiukaji wa wazi kabisa wa maazimio kutoka katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Amesema kwamba utawala wa Israeli unaendelea kuonyesha dhahiri yake kabisa na dhati yake ya kutoheshimu sheria zozote za kimataifa. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko hapo hapo Mashariki ya Kati, tunaambiwa afisa wa UN ameahidi viwango vya ajira kwa wahamiaji na vinaheshimiwa kule Saudi Arabia. Wanasema kwamba siku anakuambia mbili kabla ya FIFA kuidhinisha Saudi Arabia kuwa ni mwenyeji wa kombe la dunia la mwaka wa 2034, afisa wa ngazi ya juu kabisa wa haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa ameahidi siku ya jana kujaribu kuhakikisha kwamba viwango vya ajira kwa wahamiaji vinaheshimiwa sana wakati wa mashindano hayo. Saudi Arabia ni mgombea pekee na ana uhakika wa kushinda siku ya Jumatano kesho, wakati FIFA itakapofanya mkutano kwa njia ya mtandao pamoja na washirika au mashirikisho yake ya wanachama zaidi ya 211 ili kutoa haki za wenyeji wa mwaka 2034 kwa kuthibitisha bila kura ya maoni.